Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza. Leo niko hapa mkoa wa Pwani, wilaya Mkuranga, ni kilomita chache kutoka jiji la Dar es Salaam. Lakini msikilizaji na mtazamaji, habari zetu zitakuwa zinadhaminiwa na shule inaitwa Perfect Destiny ambayo imekuwa ni ya 4 kimkoa na ni ya kwanza kiwilaya mwaka 2022. Habari ni kwamba mkurugenzi wa shule hiyo ya Perfect Destiny, Mkurugenzi Abraham Shafuri, ameweza kutoa takriban shilingi milioni 5 kuwapongeza walimu hawa hapo. Kama unavyoona wanapewa hundi zao kwa kuwa wamefanya vizuri, na amesema mtu ukimtia motisha inampa nguvu ya kujituma zaidi na zaidi. Huyu hapa tumsikilize wakati akitoa hizo zawadi.
Mwalimu Mshana aliyefundisha somo la Kiswahili, na kwa kuwa watoto wote walipata A zote kwenye hilo somo, kila A moja ni shilingi 50,000. 50,000 mara 50,000 mara 14 ni sawasawa na 700,000, lakini mimi nampa milioni, sio 700,000. Mwalimu Ramadhani amefundisha somo linaitwa SST, maarifa ya jamii. Wanafunzi wote wamepata A wote 14. A moja ni shilingi 50,000 wakipata wote. Mwalimu Ramadhani anapata 50 mara 14 shilingi 700,000, lakini mimi nampa milioni. Madam Judith yeye amefundisha somo linaloitwa English Language darasa la 7. Wanafunzi wote wamepata A wote, lakini mimi nampa milioni 1 Madam Judith. Sasa hii ni motisha. Mimi najua Waswahili wanasema mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Sifa tunazozipata shule yetu, naomba walimu muzilinde, msibweteke kwa haya motisha ambayo tunawapa. Hizi motisha ziwe motisha chanya, ziwasababishe mfanye kazi kwa bidii.
Kwa upande wake, mwalimu wa taaluma Mwalimu Judith Karabaka amezungumza kwamba mbali na kutoa elimu bora shuleni hapo, wanawafanya watoto kuwa na nidhamu wanapokuwa shuleni na vile vile wanapokuwa nje ya shule, na akasema kwamba mwaka huu wamejipanga, wanawahakikishia wazazi kwamba hawatarudi nyuma.
Kwa mwaka huu tumejipanga vizuri katika kuhakikisha tunayalinda matokeo yetu ya mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa wa kwanza kiwilaya na wanne kimkoa. Kwa hiyo mwaka huu tumejipanga vizuri kabisa ili kuhakikisha nafasi hiyo tunaendelea kuitetea. Tumejipanga kwa kutumia mbinu zetu za mwaka jana ikiwemo kufanya mitihani mingi, na mwaka huu tutafanya mitihani ya taasisi 4 ambapo kila taasisi ina mitihani mitatu. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu tutafanya mitihani hiyo. Vile vile tutatafuta mitihani kutoka mashule mengine, kutoka katika mikoa mingine, especially ile mitihani ya mock, ili watoto wetu waifanye wasije wakakutana na swali jipya. Tunaamini kwamba mitihani mingi, maswali mengi ndiyo hayo hayo, hakuna kitu kipya. Ambavyo vinatoka kwenye mtihani huu ndivyo ambavyo vinatoka kwenye mtihani mwingine. Ni swala tu la maswali kuwa kubadilishwa badilishwa namna ya uulizaji. Vile vile sisi kama walimu tumejipanga kusimamia vizuri taaluma na nidhamu ya watoto wetu. Ufaulu mzuri unaendana na swala la nidhamu. Kwa hiyo kama walimu tumejipanga vizuri kuhakikisha watoto wetu wana nidhamu bora ili waweze kufaulu vizuri. Kwa wazazi ni kuwahamasisha. Cha kwanza, wale ambao hawajajiunga na shule yetu tunawakaribisha. Ufaulu hapa ni uhakika. Programu zetu ziko vizuri, walimu wetu ni wazuri sana. Tunaweza tukachangia kwa kiasi kikubwa sana na kusababisha mtoto wako afanye vizuri. Kwa hiyo tunawaalika wazazi wote watuletee hao watoto, tukiwaahidi kwamba sisi kama walimu tutatumia nguvu zetu zote, akili zetu zote ambazo Mungu ametujalia kuhakikisha kwamba watoto wao wanafanya vizuri.
Sanjari na hayo, mtazamaji, kaimu mwalimu mkuu wa shule hiyo ya Perfect Destiny ameweza kuelezea siri ya ushindi ya shule hiyo. Amesema kwamba siri kubwa wanafanya mitihani mingi kutoka taasisi mbalimbali. Huyo hapa tumsikilize.
Lakini kingine, mitihani mingi ya taasisi mbalimbali. Tulifanya mitihani na taasisi kama KES, MADEP, MOFET na PESNO.
Hizo ni taasisi ambazo tulishirikiana nao kwa karibu, wakatutungia mitihani, tukainunua, tukafanya, wakaenda kusahisha, wakatuletea majibu, na kila taasisi tulifanya mitihani minne. Sambamba na hilo la mitihani ni kwamba tulifanya mitihani ya mock karibia kila mkoa wa Tanzania bara. Tulifanya kila mkoa kuhakikisha tunatafuta mitihani kwa njia ya simu, magrupu ya WhatsApp, tukapata kila mtihani kwa kila mkoa, watoto wetu wakafanya. Ndiyo iliyopelekea mpaka mtihani wa taifa unafika, basi hakuna swali jipya ambalo lilikuja kwenye mtihani ule, tukasaidia watoto wetu kufanya vizuri.